Unapogeuka tu hivi, mgusi unazunguka huo wa nje, ule wa rohoni nimeshauwekea mtego, utakunjwa hapo. Utakapokunjwa mwili unafuata. Huwa mwili unafuata tu. Roho ndiye inayotia uzima. Anasema nikaumwa kweli. Kazini nikawa siendi karibu miezi 6. Una familia hapo, kuna nini tena? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukiwajua hao watu ni vizuri. Unakuwa na maarifa ya kuwapiga. Ndio maana leo unaanza kuona mtu, wewe uko Dar es Salaam lakini yeye yuko mkoani. Wewe huko labda mwanzo mambo yalikuwa mazuri, leo umeporomoka kiuchumi, alafu yeye yuko kule mkoani anakuambia mna nini nyinyi? Mko Dar es Salaam jina tu, mna nini nyinyi? Anajuaje? Anajuaje? Manake alishafika, alishakuchunguza, alishakuharibia, alishaona kila kitu kimeharibika. Ndio maana ukiongea naye unasema mna nini nyinyi? Mpo tu Dar es Salaam jina, mna nini? Unaona mtu jeuri, wewe utaniambia nini? Una nini wewe? Utanifanya nini wewe? Alishakuona, alishakuchunguza, ameona hazina yako haina kitu ndani unavyoishi, ameshachunguza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona vitu kama hivi, shika neno la Mungu. Maandiko yanasema neno la Mungu ni upanga wa roho. Vile vya rohoni havipigwi kwa mwilini, tunavipiga kwa upanga wa roho. Unasimama na neno la Mungu. Yeye aliyenifuatia nyuma yangu, ninaachilia utelezi nyuma yake, ninaachilia utelezi nyuma yangu, ninaachilia utelezi nyuma yangu. Njia aliyoitumia na iwe utelezi na giza, aianguke katika jina la Yesu. Unageuka umoni, unageuka, unasema njia uliyokuja nayo naachilia utelezi. Si Zaburi ya 35 ndo nasema hivi, njia zao ziwe utelezi na giza. Hata fika alikotokea itamkuta njiani, ataanguka kiroho. Ndio limwili lake kama liliacha kule Karume, unaona kama alikuwa amesimama anauzia mtu kadondoka ghafla. Sasa yani alikuwa anachukua hapa, anachukulia bidhaa, nimemwambia nipe pempasi ile, anachukua ghafla tu tukaona ameanguka. So kaanguka ghafla. Alifuatilia mtu wa Mungu, alipomgusa mtu wa Mungu akaachilia neno la Mungu kule kule lilipomkuta mwili wake ukaitikia ti. Kwa nini akufuatilie? Niliwahi kumwombea nani Peter na familia yake, wameenda Kigoma kusalimia. Bwana asifiwe sana. Wakiwa kule mtoto akaanza kuuma, uma uma na wewe, uma uma na wewe, uma uma na wewe. Peter amerudi huko, mama ndo amebaki kule. Kanipigia simu tena, nilikuwa hapa kwenye ushauri. Ile nasikilizia ile simu naongea naye, naonyeshwa eneo aliyopo, wana wanga mchana. Eneo ambalo wapo kwenye hospitali lakini unafanyika ushenzi mchana. Niko hapa nafunuliwa eneo baya. Nikasema hapo ni pa kuondoka. Haleluya kanisa. Huyu hapo. Si ndio? Huyu ananiambia basi, ananiambia hilo eneo ni la kuondoka kwa sababu wanawafuatilia mpaka mchana. Akaondoka mtoto, yani wanasema huyu atatufia tu popote. Niambia Mungu anasema huko ni kwa kuondoka kwa sababu wanafanya mambo haya hata mchana. Wakati ile sauti kwenda fungasha mtoto yani hajiwezi. Tepe tepe. Wako kwenye treni, mamake mama huyu mamake huyu na mkweo. Yani wanajua huyu mtoto tutafika naye maiti, lakini kwa kuwa Bwana alishasema ondokeni hapo, walipotii tu lile neno, ulinzi wa Bwana ukaanza kutembea nao. Wanatembea wanaona atafia hapa atafia hapa, mpaka waliposhuka tu ardhi ya Dar es Salaam, mtoto mzima. Unaona eneo lenye uvuli wa mauti. Wanafanya vitu hivi mpaka mchana. Ndio huyu anasema nimetoka mchana, anasema leo nitembee tembee, nivuke taratibu, nivuke nyumbani. Mtu anamfuatilia nyuma yake. Mfuatilie nyuma yake. Mambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia inasema nitakulinda mjini, nitakulinda mashambani, nitakulinda uingiapo, nitakulinda utokapo. Ukishakuwa mtu wa Mungu, unaingia Kariakoo, mwambie Mungu nilinde Kariakoo. Unatoka Kariakoo, unamwambia Mungu toka pamoja na mimi. Unaingia mji wote, mwambie Mungu umeahidi utanilinda ninapoingia, utanilinda ninapotoka. Nitakuwa pamoja na wewe niingiapo, nitakuwa pamoja na wewe nitokapo. Ukisema hivyo tu, Mungu yuko pamoja na wewe, utaingia naye, utatoka naye. Wanaokufuatilia watafuatilia Mungu nyuma yako.
Usiposema unaenda tu ndio hivyo, wanakugusa, unageuka, wamepindisha mdomo. Hiyo ndio siri ya ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Sasa Mungu anasema hayo mambo yanayofanyika sirini tuyaseme hadharani. Yale yanayotendeka sirini yasemeni hadharani. Unalala na mwenzako analala. Inapofika saa 6 ya usiku wewe umelala, mwenzako kama ana roho ya uchawi, roho ya uchawi inakuja inaingia. Inapoingia inanyanyua ile roho. Yaani roho ya mwanadamu, ndio maana Biblia inasema wale wanaoongozwa na roho wa Mungu hao ndio watoto wa nani? Maana yake roho ya mwanadamu inahitaji maongozi. Wewe ni roho, unahitaji mtu wa kukuongoza, na Mungu alikuumba ili akuongoze yeye kwa roho wake. Sasa unapolala huna roho wa Mungu, una roho ya uchawi. Roho ya uchawi inapokuja inaivaa roho yako, inainyanyua mwilini, inaiongoza. Ndio unaona mtu anaenda, anaenda, anaenda huko, anaenda huko, wanaenda kufanya vitu vyao, mwili umebaki pale. Kama mume wake ni mchawi, mwanamke si mchawi. Mwanamume anaweza akamwamsha mke wake, wakaongea, wakafanya kufanya, wakapiga story, lakini anapiga story na lidudududu tu hapo. Mke wake mwenyewe alishanyanyuka, alishaondoka. Ndio maana mtu anamwambia mumeo anawanga, mumeo mchawi. Ah, si mchawi. Mbona mimi hata usiku wa manane naongea naye? Mbona muda wote na kumbe unachua roho lingine likuongelesha. Kwa sababu mwili huu pasipo roho unakufa. Kwa hiyo ili usife wanaacha roho lingine pale. Alafu roho ile ya uchawi inaondoka na roho yako. Hao wanaenda. Kwa hiyo wakiwa kwenye area yao kule wanaongea. Ndio maana wewe ukiwa na Mungu una uwezo wa kusema, Mungu, leo nataka nihudhurie kokote watakapotaka kunijadili mimi, nataka nijihudhurishe. Umewahi kuomba maombi kama haya? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu, katika jina la Yesu umesema omba lolote kwa jina lako utanipa. Leo nataka nihudhurie kokote wanaponijadili vibaya. Nataka nijihudhurishe. Sasa Biblia inasema walipokusanyika wana wa Mungu, shetani alifanyaje? Alifanyaje? Wao wanahudhuria kwenye makusanyiko yetu, kwa nini wao wasihudhurie? Ayubu anasema wana wa Mungu walipokusanyika, shetani naye akajihudhurisha. Maana yake kwenye kusanyiko hili la wana wa Mungu unakuta shetani na yeye amejihudhurisha. Yanaangalia, anapambana tu na mchungaji. Sijui tufyatue wapi, sijui tuchome wapi. Yanahangaika na mimi tu. Ninapoyataja vibaya, ametutaja vibaya. Wewe una uwezo wa kumwambia nataka na mimi nijihudhurishe mahali popote leo wanapopanga njama mbaya juu yangu. Utashangaa umelala, roho yako imeenda. Unakuta inajadili sasa, huyu tuue ndoa yake. Tuue ndoa yake. Wao hawakuoni wewe, umeenda kwa uwezo wa Mungu. Lakini unayaona hapa. Tuue na ile ndoa, analinga sana huyu. Sasa tufanyeje? Tumtege mahala fulani. Wapi? Anapenda kufanya mahala fulani. Sawa. Sasa chukua hii. Wewe utaifanya hii. Yanajadili pale. Mara umeshtuka kwenye yale maono. Asante Mungu, umenionyesha. Si ushawaona? Baba, katika jina la Yesu nimeona, macho yangu yameona, walichojadili chote nimesikia. Yule aliyepanga, maandiko yamesema mipango, silaha yoyote itakayofanyika juu yangu kwanza naihukumu kuwa mkosa, lakini yale walioyapanga kabla hawajatekeleza wamesema kesho, mimi nasema yatekelezwe sasa, yawapate wao wenyewe sasa, yawakamate leo leo. Wanapopanga kesho, kesho wasifike, leo hii wakamatwe. Umeshawaona, umeshasikiliza siri zao zote. Siku moja nikajaribu, Baba, katika jina la Yesu nataka nisikie yanayoendelea kwenye familia yangu. Kama kuna mtu yoyote mbaya ndani ya familia, Mungu nisikie. Naenda kulala, nasikia simu kutoka Arusha imepigwa nyumbani kijijini. Kaka wa Arusha anaongea na mjomba wa kijijini, wanajadili kwenye simu. Mimi nasikia ile simu, nimelala. Nasikia kila wanachoongea, wamepanga, Nikashtuka, nisema asante Yesu. Nikapiga simu kwa waliyemjadili, mama, kuna hili na hili na hili unalijua? Akasema yani saa hizi huyu kijana huyu mjomba wenu ananijeuria, ni ananidharau. Nikasema basi mimi leo nimenasa mazungumzo yao. Si ulimwengu wa roho, Bwana asifiwe sana. Yaani ulimwengu wa roho hakuna umbali.
Hakuna umbali katika ulimwengu wa roho. Wao wanatumia nguvu ya shetani. Sisi tuna Roho Mtakatifu. Sisi ni wana wa Mungu. Kwa nini na sisi tusitumie nguvu ya Mungu? Na wengi mtaki kukaa na Mungu, ndio maana unakuta mambo haya kwenu ni kama mageni. Lakini anasema mnayasikia sirini yasemeni hadharani. Maana kumbe kuna uwezo wa kusikia mambo ya wapi? Ya sirini. Yesu si ndo amesema hapo? Mnayasikia sirini. Sasa unayasikiaje? Maana yake una uwezo wa kuyasikia. Ndio maana Yesu alikuwa akiingia kwenye kusanyiko la wabaya, alikuwa hahitaji kuambiwa kitu. Anajua tu hapa majamaa yananiwazia hivi na hivi. Rohoni kule wako wazi. Kila wazo linalowazwa, mipango inayo rohoni kule anaisikiliza, anasema na majamaa yamenipangia kufanya hivi na hivi. Anahubiri, anayachenga, anaondoka. Kwa sababu kundi la watu ni kubwa, wanatafuta kumkamata hawamuoni, ameshaondoka. Alishaona rohoni. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Kwenye Yohana 4:24 anasema, Yohana 4:24 ni andiko ambalo mnasoma sana. Yohana 4:24 anasema hivi, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo angalia, Mungu tunayemwabudu yeye ni roho, na anasema wanaotakiwa wamwabudu lazima wawe katika roho na kweli. Kwa hiyo Mungu kama ni roho, maana kumbe na mimi ni roho. Ndio maana ananiagiza ibada yangu iwe ya rohoni. Ibada yangu niifanye katika roho na kweli. Kama Mungu anaongea rohoni, kumbe na mimi natakiwa nisikie ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hakuna unaweza ukasikia Mungu akaongea kwa sauti hii ya nje akakwambia mimi ndo Mungu. Lazima uwe rohoni. Kwa nini? Yeye ni roho na wewe ni roho na shetani naye ni roho. Ndio maana angalia, mimi nilitokea pale nyumbani Songea, kwa nyumbani kwa dada. Siku nimeenda pale, dada ananiambia jana nilikuwa nafua, nilikaa hapa. Nimemaliza kufua nikamwita huyo mtoto wangu mdogo nimogeshe nikiwa hapa. Nikamweka kwenye beseni namogesha. Mtoto huyu mdogo ananiambia mama, mbabue yule mtu pale. Lakini mama yake akiangalia hamuoni mtu. Anasema mama, yule pale mbabue. Sema yupi wewe? Yule pale mlangoni, angalia anavyonitisha, angalia anavyonitisha. Babue yule. Kidogo kaka yake anatoka shuleni anapita mlango ule ule. Kalipomwona tukakaza, kaka kaka, mbabue na huo. Sasa yule kakake alibeba ile mipira ya kuviriga ile ya watoto. Ndio rangi. Mbabue na huo mpira, huyu hapa, huyu hapo mlangoni. Piga mimi ananitisha. Kakake naye anaangalia haoni mtu. Katoto kanaona. Wewe hujawahi kuona kule mkoani ikifika saa fulani, saa 6, saa 7 hivi, labda saa 6, unaona kama mna mbwa hapo nyumbani, anabweka, anabweka mpaka anarudi nyuma, alafu anakimbiza, mara anazunguka nyumba. Lakini ukiangalia mbele unamwona mbwa yule kama chizi fulani. Wewe mbwa mbona kuna unachokifukuza? Lakini yeye anawaona wa rohoni. Watoto wadogo wanaona vitu vya rohoni. Baadhi ya wanyama wanaona vitu vya rohoni akiwemo mbwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi wenyewe tulikuwa na mbwa, ikifika tu saa 6 anaizunguka ile nyumba, anakimbia, anabweka. Maanake anaviona vitu vya rohoni, anawaona wamekuja, lakini anajua hao wamekuja rohoni. Kale katoto kakasema mbabue, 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 mwishoni kakaanza kulia, mama, yule ananitisha, yule ananitisha. Akasema yupi? Anaenda naye sasa, anataka aende naye. Mtoto ndo hataki hata kuangalia. Mama haoni, kaka mtu haoni, katoto kanaona. Maana yake kaja katika ulimwengu wa roho, kaja mtu kabisa yuko pale. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vitu kama hivi Mungu anasema yanayotendeka sirini, ukiyaona utayahubiri juu ya nyumba. Usipoyaona manake huwezi kuyasema. Sema Bwana Yesu, fungua macho yangu ya rohoni niwajue watesi wangu, maadui zangu katika jina la Yesu.
Wanaona, wanyama wanaona, alafu watoto wanaona. Na wewe ukiwa mtoto ulikuwa unaona. Ulipokuwa kidogo umepoteza neema kwa ajili ya dhambi wakati mwingine. Ndio maana unapookoka na kukaa vizuri na Mungu, huoni tena kwenye ndoto tu, unaona, yani unaingia eneo Mungu anakufunulia, angalia hapa. Angalia hapa. Mahali pengine unapita unaona mwili unasisimka. Maana yake unapishana na roho. Kuna roho zinapishana na wewe. Zenyewe zinakuona, wewe huoni. Sasa angalia kama zenyewe zinakuona, si zinaweza kukufanyia chochote. Ndio kama huyu haoni, wakatega mguu, anageuka mguu kuchu. Angekuwa anawaona na yeye, maana angewanyoshia vidole, ole wewe. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kaa vizuri rohoni. Lazima kaa vizuri. Ndio maana ya Mungu kutupa Roho Mtakatifu. Ametupa Roho Mtakatifu ili tumwabudu, lakini ili tuwe washindi kwa mambo ya rohoni. Anasema watu wangu wanaangamizwa kwa sababu hawana maarifa ya rohoni. Huna maarifa ya kumshinda adui rohoni. Katoto kanaona lakini maarifa hakana, ni katoto. Kanaishia kusema fulani huyo hapo, fulani huyo hapo, angalia bibi huyo hapo, bibi huyo hapo. Wewe nyamaza, unakapiga na kelele, bibi yako yuko hapo, unamuwaza tu bibi yako. Kenzako anamuona bibi huyo hapo, bibi huyo hapo, mama mama, bibi huyo hapo. Hey, yuko wapi? Wewe nyamaza. Yuko wapi? Kenzako kanamuona yule pale bibi, yule pale. Wewe uone. Kaja hapo anafanya vya kufanya, anamaliza, anaondoka. Ashatega vya kwake. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ukilala kama una roho wa Mungu, wanapokuja, hata kama una roho wa Mungu, roho yoyote huwa inaona. Na wako wengine akilala yeye haoni chochote. Sasa hao ndo mbaya kweli. Yaani unalala huoni chochote, wewe ndo walishakufunga mpaka kwenye roho kule. Yaani walifunga mwenyewe, wakaja wakafunga mpaka ile yani wakakukimbiza rohoni, wakakupata, wakakupiga na macho yale ya rohoni usipate kuona kabisa. Kwa hiyo wakija kwako wala hawabadiliki kuwa mbwa, hawabadiliki kuwa ng'ombe, kwa sababu wanajua macho yake tulishaua. Wanakuja hivi hivi na sura zao. Moja nilimwombea hapa, akasema mchungaji, yani nikiamka mara nimefanywa hivi, mara nimechoka, mara nimefanyaje. Nikamwambia hakuna kitu unaota. Anasema sioti chochote. Huoti chochote, sioti chochote. Lakini nikiamka yani nimechoka kama sijui nilibeba madudu gani. Nikasema sasa leo nakuombea, Mungu atakuonyesha kinachoendelea. Nikaomba naye, nikaomba, nikaomba. Alienda kulala baba mwenye nyumba yake. Anasema nikaona anakuja kavaa pensi. Ana kipensi tu. Amekuja, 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 amekuja. Tukatazamana uso kwa uso. Nikamwambia wewe, nikainuka kwa hasira, kakunja kona. Anasema nikashituka. Akasema mchungaji, kumbe kweli. Nikamwambia kama uoni yani wenzako hawageuki. Unaona yule alikuwa anaenda mwenyewe. Kwa sababu gani? Nilishapiga macho yake, kwa hiyo sina haja ya kugeuka mbwa, sijui kuku, nilishamaliza yule. Alikuwa anaenda, alishazoea kwenda kumtumikisha. Siku hiyo sasa kaombewa, kaenda, wametazamana macho kwa macho. Sasa nilinyanyuka na hasira, nikataka nimpige kwenye ulimwengu wa roho, lakini Bwana asifiwe sana. Anasema akakimbia, nikashituka. Sasa zile hasira ni nguvu za Mungu. Maana yake angeendelea kusogea ungempiga kisawasawa. Ndio unaona leo mtu anasema nimeota ndoto, nimempiga mtu lakini simjui ni nani, sura yake siijui. Maana yake walikuja umewapiga kweli. Kwa nini umewapiga? Roho yako ina nguvu za Roho Mtakatifu. Roho yako inapokuwa na ushirika na Roho Mtakatifu, wakija ageuke nyoka, ageuke mbwa, aje kama paka, utampiga kisawasawa, ataondoka, ataenda kusimulia wenzake. Haina roho wa Mungu, wanakuja na wanafanya vitu vyako, unaishia kuona, unashtuka, unasema kumbe ndoto tu. Sio ndoto tu, walishafanya. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wale ambao wanasema mimi mchungaji naona kwenye ndoto mara nyingi nakula. Kwa nini unakula kwenye ndoto? Ni hivi. Wakishakukamata ziko roho, iko roho ya kichawi inapoondoka na mtu kwenda kufanya ubaya kwa mtu.
Inaenda labda inaenda kumfanyia ubaya mtu fulani, na yenyewe ile roho inabeba mashetani. Yaani yenyewe ni roho iko ndani ya mtu na inabeba mashetani. Wakifika kwa yule mtu wanaliambia lile shetani na kuingiza kwa huyu, hakikisha haolewi. Sawa sawa, kaa humu, pishanisha na wanaume, pishanisha na wale waliotakiwa kumoa, funga hicho kifungo. Kwa hiyo analiachilia. Kwa hiyo yule anakaa anaona, mbona muda wa kuolewa umefika, lakini wanaokuja ndo hao akina Shabani na mimi ni Esther, wanaokuja ndo hao akina nani? Mbona mbina Mungu amesema atanipa wa kufanana na mimi. Muda unazidi kwenda, anasema ngoja nianze kwenda kwenye maombi. Unakuja kwenye maombi kama hivi. Saa ya maombi unapambana, Bwana nafungua yeye yoyote aliyonifunga kwenye lango la ndoa ili nizaezae ovyo ovyo, ili nisiolewe, ninajifungua hapo kwa jina la Yesu. Na mchungaji anaomba, zile roho zilizowekwa ndani zihakikishe uolewe zinanyong'onyea, kwa sababu kwa jina la Yesu unapolitaja shetani kwake ni anapigwa, ananyong'onyea, anazoofika. Ndio unaona mtu analipuka baadaye. Sasa kule aliyekutupia ile roho usiolewe, anaona kaenda kwa Samueli, wanamwombea, huyu tutampoteza. Ukirudi ukilala, mwili na akili imelala, roho yako iko macho, inashuhudia. Anasema sasa kaenda kwa Samueli, acha sasa tukayaimarishe yale majoka tuliyoweka mle ndani, yale majini tuliyoweka mle, tukayalishe chakula ili kesho yani yamweke busy hata kwa Samueli asiende tena. Yani kesho yamfunge kabisa. Yani asikumbuke kabisa mambo ya ibada ibada haya. Basi wanakuja kuyalisha. Ndio wewe kwa sababu lile roho limekuvaa, ulikuja kwenye maombi limepigwa pigwa, linasema yani nikiendelea kupigwa hivi namwachia mimi, nimechoka hii kazi. Wanakuja unaota sasa unakula. Unakula, wanaliimarisha. Lile linakula, linapata nguvu. Sasa kesho huyu kesho huyu haendi tena kanisani, huyu kesho linakufunga. Kesho saa ya ibada inapofika tu linasema tunamlaza. Unakuta ibada inaendelea huku wewe umelala kule nyumbani. Unashika nilipanga kwenda, nitaenda kesho. Kesho mwili unauma, yani kesho yani ni mgonjwa kabisa, yani mwili wote lile limelishwa chakula lina nguvu, linaminya humu ndani, linakuminya katika roho, unauma yani tumbo leo nilipanga niende kwa ibada, lakini tumbo hili ngoja niende hospitali, ngoja niende dukani madawa, unaenda kununua madawa, una meza, una lina hoi, ibada inaisha. Mwisho anasema na ibada yenyewe usiende. Wanakushawishi huko ndani. Unapopata akili unakuja ibada, unauma, unapoenda kulala unasema nimeota leo nakunywa maji. Nilikuwa nakunywa maji kweli. Wanaimarisha tena ile ngome, inazidi kukufunga. Ndio maana unaanza kukuta mtu akaja ibada leo tusimuone tena. Alipokuja tulipopiga zile roho, alipoondoka wale wakasema anataka kutoka huyu, atakuja kuzaa huyu na sisi tunataka asizae. Wanakuja wanaimarisha zile roho zilizokufunga, zinashibishwa nguvu ya kukudhibiti wewe usirudi kwenye maombi. Unakuta mtu haji tena. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haya ndio mambo ya roho. Ukiona unakula vyakula vya rohoni, unaposhituka pale pale sema Bwana Yesu, umesema katika neno lako tutakula vya kufisha wala havitatuzuru. Kila nilichokula hakitafanya kazi ndani yangu, maana imeandikwa tutakula vya kufisha wala havitatuzuru. Wamenilisha vyakula vyao ili wafishe maisha yangu, sitafishwa kwa jina la Yesu. Na kunywa damu ya Yesu, nasafisha tumbo la chakula, mirija ya chakula, kila mahala najisafisha, najiimarisha kwa damu ya Yesu. Umeomba hivi kule ameona. Chakula chote tulichopeleka kakiharibu haribu haribu. Kesho unakuona tena una nguvu ya kuja kanisani. Asema sasa tufanyeje? Twende tena rohoni leo. Sasa kwa sababu yeye na yeye ni roho na ameanza kuomba anatuona, twende tukiwa kama, tuwe kama nini? Tuwe kama anapenda nini? Anapenda viazi. Twende kama viazi. Haya ndio unaota kwenye ndoto umewekea machips mayai na mishikaki. Chips unapenda, yani unajiona huko mahala pale unapopenda kununua chips, unaagiza kabisa niwekee chips yai mbili na mishikaki miwili. Unafikiri huko pale, kumbe wamechukua ile picha eneo unalonunua chips wamelileta karibu yako. Unaagiza afu unaona wale wanaokuhudumia wamevaa sura yao wanakuletea hizi hapa, na mnataniana kabisa, wewe bwana, alafu deni yangu wewe, Unajua uko pale pale. Unafakamia zile chipsi, unashtuka kwenye ndoto. Lakini mbona nimeona nanunua pale ninaponunua. Hii sio mbaya. Hizi chips kabisa. Kwa sababu nanunua nunua. Si kwa sababu unanunua nunua, wamepiga maarifa, tutampataje? Bwana Yesu asifiwe sana. Wamekulisha vyakula. Wewe unaona ni chips, sio chips. Ni vyakula wamelisha zile roho zinazokaa ndani yako, wameziimarisha. Utajuaje wamezima? Utaona uzito kesho unaanza. Saa ya ibada imefika, uzito. Saa ya kwenda kanisani imefika, uzito. Vizuizi. Yaani wewe mwenyewe unaanza kusema, yani leo kwa kweli leo najisikia vibaya vibaya sana. So unajisikia ulivyolishwa. Haleluya kanisa. Kwa hiyo wewe uone umekula chakula chochote kwenye ndoto si kizuri. Ukiamka tafuta neno, na neno tunalosimamia kwenye mambo ya vyakula kwamba Mungu umesema tutakula vya kufisha wala havitatuzuru. Kila nilicholishwa hakitanizuru, hakitatenda kazi ndani yangu. Mmoja akaniambia nimeota nimekula mjusi. Na anasema anashtuka ndio ule mkia anamalizia. Nikamwambia baada ya hapo akasema kila kitu kwangu kimekwama. Kila kitu kwangu kimekwama. Kila kitu kwangu kimekwama. Manake wameimarisha ile ngome ya kukwamisha mambo yasiende. Sema Bwana Yesu, kila ngome inayozuia mambo yangu yasiende kwa njia ya chakula cha ulimwengu wa roho, ninaharibu kwa jina la Yesu. Imeandikwa, nitakula vya kufisha wala vitanizuru. Kila cha kufisha nilichokula hakitanizuru, hakitazuia kusonga mbele kwa kazi yangu, kwa biashara yangu, kwa ndoa yangu, kwa chochote changu, katika jina la Yesu. Amen. Wamekwamisha. Na namna nyingine wanaweza kukusubiria njiani kama mdudu. Unajua huyu sasa anarudi, anatoka kazini, atapita njia hii. Wanakuja kama roho, wanasimama pale. Kisha pale tunamsubiria huyu anakuja, na wanakupa kisimati cha kupita hiyo njia. Unapokuja karibu, anajitengeneza kama mdudu tu mdogo wanaoruka. Anakuja cha, na unaona mdudu kapenya mdomoni. Tena nimeongea tukapita, au kwenye jicho chap, unafukuza kaingia. Baada ya pale jicho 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 jicho, unaamka kesho jicho hilo. Unaenda hospitali mno wanacheki wanacheki. Kumbe walikusubiri, uliposogea kawa kama kamdudu fulani kadogo kaingia. Au kama kainzi akaingia. Akishaingia madhara ni makubwa. Unaona mtu anasema nilikuwa narudi kazini, mdudu akanipiga jicho hili, lakini mpaka leo jicho lishaharibika. Mdudu huyo wa aina gani? Mwingine alikuwa kwenye duka lake la madawa pharmacy, akaingia kama kipepeo kwenye ile pharmacy. Kwa hiyo wateja wako pale, anahudumia, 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 kipepeo anamzungua zungua. Akasema ngoja nimue. Anaanza anamkosa, anamrukia, anamkosa. Kumbe si kipepeo, ni mtu anayemjua amekuja kuharibu. Akapambana na kipepeo, pambana na kipepeo, pambana na kipepeo. Mwishoni akaruka, akataka kumuua, akatoka yule kipepeo. Baada ya pale haikupita hata lisaa, kifafa. Kifafa, kifafa na wewe, kifafa, kifafa na wewe. Famasi nauza, hela inayopatikana tibia, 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 mpaka mradi wa famasi ukafungwa. Kifafa, kifafa, mpaka kazini tena hawezi kwenda. Kifafa, kifafa, mpaka wakauza kiwanja. Kifafa, kifafa, mpaka wakafilisika kabisa, wakabaki tu unakaa nyumbani. Mtu akija hivi, msamaria mwema, mnaendeleaje nini? 2000, watu ambao walikuwa na famasi. Kisa kipepeo, si kipepeo kwenye ulimwengu wa roho wana uwezo wa kugeuka kuwa chochote. Ndio maana hapa mimi nilikuwa nawakomesha, wakiingia kama kipepeo namwambia kama we ni kipepeo utatoka, lakini kama ni mtu utazunguka, utaona pa kutokea, utakuja kufia hapa. Nimefanya haya majaribio, vipepeo mengi yamefia. So naamini tu, lazima na wewe uwe na shaka.
Naambia tena hata uviwayewaye vya mlikuwa wazi. Naambia kama kipepeo utaiona njia utatoka. Sina shida na kipepeo cha kawaida. Lakini kama umekuja ni mtu umejua kuingia, hutatoka. Utazunguka humu na kuonyesha pa kufia hapa. Na kweli tunaendelea na mkesha, linahangaika linakuja pale pale nilipoonyesha. Pale pale kiti kau. Haleluya kanisa. Usidakie tu kuua. Tunayo mamlaka kwa jina la Yesu. Unasema kama wewe ni popo kweli utaondoka. Sina shida na popo aliyoumbwa na Mungu, lakini kama binadamu uliogeuka sura ukawa popo, utaona njia uliokuja nayo, utazunguka, utakuja kufia. Yanapokufa kule, si alitoka aliacha mwili, ndio unaona mwili magonjwa, mara pressure, kumbe alienda wakamua huko, mara pressure siku mbili tatu, shinikizo la damu, oh jana wamemkimbiza Muhimbili, kafa. Kafa, alibakishwa sehemu. Kwa lile lilo libaya lenyewe lina masaa yake ya kukaa, likakaa likaondoka, kafa. Sema Bwana Yesu, wowote watakaoingia kwenye anga yako watajua kuingia, hawatatoka kwa jina la Yesu. Hata usiku wa leo watakaogeuka kwenda hawatarudi. Hapa katikati lazima data, lazima mtandao, lazima mawasiliano kwa jina la Yesu. Siwaache tu, lazima waende, maana wanatusikiliza, wanaifuatilia ibada. Siwaache tu. Watu waliosikia wakienda hawatarudi.
Amina.
Jana nimemaliza kuhubiri hapa, nimekaa pale, wameniletea mbu kwenye jicho, nafukuza fukuza, sasa mnakuja kufanya majaribio, akaingia kwenye jicho. Akasema yani nimefundisha mwenyewe afu tena mnanijaribu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haya ninayokufundisha yatendee kazi. Hiyo ndo siri ya ulimwengu wa roho. Siri ya wapi? Ya ulimwengu wa roho. Tuingie kwenye maombi.
Amen.
Tuingie kwenye maombi. Vipande vingine vya kesho.